Hakuna mtu tunakemea, hakuna mtu tunapiga. Sisi tunasema wale ambaye tuliwashinda wakuje, zote tuungane, tupeleke Kenya mbele. Hata wewe Dennis nimekuona, kuja tufanye kazi ndugu yangu. Hakuna maneno kama akina Sabina walikuja, kuja tufanye, kuja tukunywe chai, tufanye kazi pamoja. This is our country. This is our country. Hata nilisema President Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu hapa Kiambu, our president wanne. Tulikuwa na shida na yeye. Tondu endaga ucio na ithuĩ twendaga haha. Ithuĩ to nginya tũngĩakĩhĩtanirie. Lakini sio maneno imeisha. Sasa yeye ameretire, ameenda kwake, amenyamaza, na sisi tunampatia heshima yake kama rais wa Kenya. Aendelee kupumzika na sisi tufanye kazi yetu. And there is nobody who was huyu mzee wa kule amenyamaza. Sasa akinyamaza iko haja ya kufuata yeye. That's why you don't talk about him. Lakini akiamuka tunaamuka na yeye. Lakini si amenyamaza. Yeah, you know now hakuna maandamano, hakuna kelele, so we are okay. The president and I are magnanimous in victory. And we are saying even those who Christians, and we must move forward. We want everybody to come, we work together, because this is our country and there is strength in unity. When people work together, they succeed. Finally, ndio nianze kuchukua pesa. The president and I are very clear that we must mentor young leaders and prepare them for leadership. We don't want to get ourselves in the situation we found ourselves in here. Ilikuwa kijana akijitokeza, unachukua kibui, unagonga. Mwingine akijitokeza, that thing almost cost this region its future. Nobody prepared me for anything. I just emerged because nature abhors nini? Vacuum. Nobody prepared anybody. Tulikaa tu tumekaa. Rais aliondoka anasema tuende pande ile, tunasema hapana, hata sisi tuko. But nobody had been prepared. Kulikuwa mtu akijitokeza anapigwa, mwingine akijitokeza anapigwa. What the president and I have decided is we have mentoring young leaders. Na tumeanza. Na tunataka kuambia vijana mjitayarishe. We don't ever, ever again to be caught in that situation. So we want pale tufundishe sisi siku zetu zikifika, we have leaders who can take over so that we don't find ourselves. I'm in Kiambu today. Nataka kusema asanti mbili ya maana. Wa mbere mwatwikire wega muno muno. Akenderia uhoro wa ma tutiarĩ handũ hega. Ta niĩ ma ndarĩ handũ haceke. Ithe mũtiũĩ harĩa ndarĩ. Na njuge handũ ha president na niĩ kuma ngoro yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa a kĩama kĩa UDA na nĩ mwekire wega, na ndio hao viongozi nimewaita kesho. Hii kelele iko Kiambu is not good for this county. Yeah? This county is very important to us as an administration. Isipokuwa ni kura ya Kiambu, William Ruto hangekuwa State House. Na mimi unajua pahali nilikuwa nimepangiwa kwenda. At least Ruto angekuwa wake nyumbani. Mimi mnajua pahali nilikuwa nimepangiwa. Sasa president ameniambia hatuwezi kubali hii county yetu ipotee kwa sababu viongozi wanapigana. Hao viongozi wote tulichaguliwa one ticket. Nimewaita kesho. MCA watafika saa 1 niwasikize for 3 hours. MPs waingie saa 4. Governor aingie saa 6. Si ni sawa sawa? Ndio nijue what is the problem. We are all serving the people of Kiambu.
Zote tulichaguliwa na tikiti ya chama moja. Sasa hii mapigano, siku tulitafuta kura tulikuwa tunapendana, tulikuwa tunatembea gari moja. I want them to come, na president ameniambia we cannot let Kiambu go to the dogs. We cannot.